Kama malaika, hakuna aliyezaliwa akakosa kulia. Wengine wanalia kwa maisha, wengine wanalia na ndoa, wengine wanalia, wanalia. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalume wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu. Sio nguvu za kupigana ili uwe bondia, sio nguvu za kupigana mieleka, bali nguvu za kumushinda mwovu shetani, bali nguvu za kumushinda ibilisi, bali nguvu za kushinda ya dunia. Mungu alimutuma Musa kwa Farao ili kwamba awatoe wana wa Israeli. Musa akaonyesha fimbo yake, nayo fimbo yake Musa ikawa nyoka. Waganga wa Farao nao wakaonyesha fimbo, fimbo zao nazo zikageuka kuwa nyoka, kuonyesha kwamba ni Mungu. Fimbo ya Musa ikameza wote, nyoka wa Farao. Hajawahi shindwa Baba, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Hata wakati ule wa Nebukadreza akasimamisha sanamu ili waiabudu. Watu wa Mungu walikataa kuiabudu sanamu ya Nebukadreza. Ndipo mfalume akakasirika, akachoma tanuru la moto, akawatupa Shadraka na Meshaki. Alichoshangaa ni kuona kwamba ametupa watu watatu na mmoja ni wanne, na mfano wake ni mwana wa miungu. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa,
Hajawahi shindwa.
hajawahi shindwa Baba,
Hajawahi shindwa.
yeye ni Mungu wa vyote.
Hajawahi shindwa.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi Yesu.
Hajawahi shindwa.
Yeye ni Mungu Ebeneza. Haja yako nini? Shida yako nini? Ombi lako nini? Mwambie Baba, hajawahi shindwa jambo lolote. Mweleze Baba, anaweza yote. Yeye ni Mungu wetu asiyeshindwa. Usiwe na huzuni tena, usiwe na majonzi tena. Yupo Baba asiyeshindwa, yupo Mungu wetu anayeweza.